Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali ambao tumeweza kushuhudia katika uwanja wa Mkapa tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka 2023. Basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huo ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania kuweza kukubali kipigo cha bao 2-1, ambapo mabao ya klabu ya soka ya USM Alger yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo bao la kwanza lilipatikana dakika 32 kupitia kwa Aymen Mahious akipokea pasi safi iliyopigwa na Ibrahim Benzanza dakika ya 32. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa mwamba Fiston Kalala Mayele dakika ya 82 akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga na kuweza kuandika bao lake la saba kunako kampeni hii kubwa ya michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika, akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya basi na kuifanya Yanga kuwa sare ya goli 1-1 dakika ya 82. Lakini haukupita muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Islam Merili akipokea pasi safi iliyopigwa na Khalid Bezul akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukubali kuchezea kichapo cha goli 2-1 ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe mchezo wa marejeano wa fainali utachezwa kule nchini Algeria, ambapo Yanga watasafiri na mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania tarehe 3 ya mwezi Mei 2023. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambapo kwa sasa yupo katika mgogoro na klabu hiyo, Yanga wakisema kwamba ana mkataba huku yeye akitaka kuvunja mkataba. Hapa tukienda kumwongelea Feisal Salum ameweza kuibuka mara baada ya Yanga kupigwa goli 2-1, ambapo kwa upande mwingine swali hili limeweza kuibua maswali mengi. Kuibuka kwa Feisal kumeweza kuibua maswali mengi kwa wadau wengi. Imekuwaje Feisal ameweza kutoa neno wakati huu Yanga imeweza kupoteza bao 2-1? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Feisal Salum ameweza kujiposti yeye mwenyewe akiwa amevalia jezi ya Tanzania. Mara baada ya kuposti picha hiyo, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: Ndugu zangu wa Tanzania, natamani kurudi uwanjani na kuendelea kuwafurahisha wapenda soka. Nimebakisha hatua chache, nisaidieni niweze kukamilisha nia yangu ya kwenda kasi na kupata haki ya kurudi tena uwanjani. Nimekumbuka nyakati bora, nimekumbuka kupiga mashuti yangu ya mbali, nimekumbuka kufurahia na mashabiki wa soka. Feitoto ni mmoja tu, msaidie arudi uwanjani kwa haki inayotaka kudhulumiwa. Unaweza kulipia kwa lipa namba, akaweza kuweka lipa namba yake hiyo hapo hapo pichani, au kwa namba hii hapa ya simu kwa Tigo Pesa, Feisal Salum Abdalla. Akamalizia na kusema hivi: aidha natoa pole kwa kifo cha shabiki wa soka majeruhi na katika kadhia ya jana, Allah atawaponya inshallah. Akaweka hashtag Zanzibar Finest. Kupitia mchambuzi wa soka Hansi Rafaeli kwa upande wake akaweza kucomment hapa na kuandika da, lakini Marco Mzumbe mchambuzi wa soka naye akaweza kuandika hivi: lakini mbona huu ujumbe umekaa kama unahusu kipigo cha jana cha Yanga? Hapa tukiangalia kwa undani zaidi ukiangalia Feisal anasema kwamba amemisi nyakati bora, amemisi kupiga yale mashuti yake ya mbali, na Feisal ameweza kufurahia, ameweza kumisi kufurahia na wapenda soka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiki ni kama kijembe anakidedicate kwa klabu yake ya zamani Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa soka kwa hiki ambacho amekisema Feisal, nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.